Karibu, naitwa Johannes. Kuna mtu hapa kauliza swali kasemaje, mimi ex wangu aliondoka akaniambia kwamba sikutaki tena, mimi nimeamua tu niende niishi maisha yangu na wewe ishi maisha yako. Sasa yule mpenzi au yule aloachwa anajiuliza, hivi kweli ni serious kweli? Kwa sababu ni mtu ambaye sikumtukana, sijawahi kufanyia chochote, sijawahi kumkorofisha, lakini ameamua tu ghafla nitumie hizo message na ambazo zimeniumiza sana, mpaka leo sijielewi, nimechanganyikiwa, nimeona mimi nina udhaifu gani, nina mapungufu gani, mbona sielewi nini kinaendelea, kuna mchezo gani? Lakini leo nataka nikwambie, nisikilize, kwamba maisha yako ya mapenzi, maisha yako ya mahusiano na maisha yako ya hapa duniani kuna mapambano makuu mawili. Kuna mapambano ya kimwili na mapambano ya kiroho. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa chochote kile unachokiona kimetokea hivi trip kwenye ulimwengu wa mwili, rohoni kimeshatokea muda mrefu tu, ila kwa sababu ya kukosa ishara na maono ya kuweza kutambua ishara mapema, watu wengi tumekuta tukikumbana na matatizo bila kujua chanzo, lakini kumbe kuna kitu kilishatengenezwa mapema kabisa. Nataka nikwambie kwamba maisha yako yanafuatiliwa na mambo mengi sana ambayo muda mwingine hayaonekani kwa macho. Kwa kila maamuzi unayoyachukua au kwa kila vurugu inayotokea kwenye mahusiano, sio yote inatokana na ugomvi, kutoelewana au kukosa mvuto kwa mpenzi. Mengine ni mashambulizi ya adui kutoka nje ambaye anataka haribu maisha yako, aharibu ndoto yako, aharibu hatima ya maisha yako. Ndio maana sio kila kitu kwamba ukichukulie physical kimwili. Muda mwingine unaweza upambane kwamba nimrudishe ex wangu physical, lakini mtu ambaye ameshatengenezewa mindset na maadui ili wambadilishe mawazo, asikuwaza, asikufikirie na awe chanzo cha kuvuruga maisha yako kwa kuharibu mahusiano fulani. Ni mtu kweli ulimwamini, ulimthamini, ulimpenda na uliona mpole, mkimya. Ni mtu ambaye muda mwingine alikuwa anakupenda na watu walikuwa wanasifia yale mahusiano yenu, lakini ghafla tu mtu anaondoka kama kivuli na unashangaa, unajiuliza ni nini kinaendelea? Mbona hichi sijapata taarifa, sijapata ishara, na nimemkosea nini mpenzi wangu? Lakini kumbe kuna mkono wa adui. Ndio maana kwenye maisha yako ni mambo gani uyafanye ili utengeneze mazingira rafiki kwako, ili usije ukashambuliwa na kuja kuvurugiwa mahusiano yako. Kitu cha kwanza, usipende kutoa taarifa za mapenzi ndani ya mahusiano yako kwa watu wengine. Binadamu wana wivu mkubwa sana. Binadamu ni watu ambao wana jealous, hawataki ufanikiwe, hawataki ufike mbali, hawataki uwe na furaha muda mwingine. Kwa sababu hiyo wanaweza watumie kama force behind kwa mpenzi wako, kama sio physical force iwe ni spiritual force. Kwa lazima maisha yako yatunze siri za mahusiano. Lakini kitu cha pili, lazima upende kuweka mambo wazi kila mnachokifanya. Muda mwingine sio yale physical love kwamba unaonesha tuko na nani, tunapita wapi, tunafanya nini. Hayo mengine unakuta wanachukulia ni kama wanaanza kuchukia, kuumia ndani kwa ndani. Kwa ili wavuruge kile kitu, kuna mashambulizi watafanya, kuna watu watawatumia. Muda mwingine yuko tayari watengeneze mwanamke feki ili amchanganye, au mwanaume feki ili avuruge mahusiano. Kwa hiyo ndio maana nakupa uhakika kwamba ukiwa unaficha mambo yako ya mahusiano ya mapenzi ya ndani, msiyaweke nje. Lakini ukiachana na hiyo, pia lazima iwe tayari ku make sure kwamba mnafanya mambo yenu kimya kimya, ya mafanikio, ya ndoto, ya maono. Mnapokuwa mnafanya hivyo, ina maana hampi adui nafasi ya kuvuruga na kuingilia mahusiano yenu. Ningependa ukifanya haya, ukiyazingatia, ukawa serious kweli, lakini pia ukianza kutengeneza mazingira ya kujipenda, kujithamini, kujikubali na kuwa mtu ambaye ni jasiri hata kama umeachwa, kuwa ni mtu ambaye you are strong hata kama muda mwingine umetendwa, kujiona kama mtu ambaye bado una thamani, bado uko sokoni, hata kama unahisi umechokwa, umetukanwa, umedhalilika na wewe mpenzi. Lakini kumbuka huyo ni mtu mmoja, lakini thamani ya mtu haiwezi ikapotea kwa sababu ya mtu mmoja amekwambia wewe sio bora. Utapoteza hilo thamani ukiamini hiyo sauti na kuiishi na kuiweka kwenye maisha yako. Lakini yule mmoja aliyekwambia hivyo, kuna watu mamilioni ya watu wanatambua thamani yako. Kuna wazazi wako, kuna ndugu zako, kuna watu wa karibu wengine, kuna watu hata baki wa mitaani wanatambua thamani yako. Huyo mtu mmoja Asije akaharibu maisha yako na kukufanya ukatishe maisha yako, au muda mwingine uchukue maamuzi ya kujichukia na kutengeneza magonjwa, kisasi na maumivu kwenye maisha yako. Naamini wewe ni jasiri, unaweza kufanya jambo ambalo litakufanya uwe huru, uwe salama na uanze kufanikiwa bila kujali hasara zilizotokea. Msimu huu lazima ufanikiwe. Msimu huu lazima umsahau ex wako. Msimu huu ex wako lazima arudi. Msimu huu maisha yako ya ndoa lazima yarudi safi, watoto safi, mafanikio safi, uchumi safi, na maisha yako lazima yatapanda viwango na thamani. Asante sana, nawapenda sana. See you on the next lesson.